Kupatikana kwa kituo cha afya katika kata yetu ya Bwawani itakuwa ni manufaa makubwa kwa wananchi wa kata ya Bwawani. Kwanza, hapo awali wananchi wa kata hii walikuwa wanapata shida kubwa sana ya kwenda mwendo mrefu, kwanza katika swala zima la matibabu, ambapo miundombinu ya maeneo haya ya kata hii ya Bwawani kwenda katika kata nyingine, kwa mfano kata Jirani ya Nduruma au kwenda mjini kwa ajili ya kupata matibabu ni gharama kubwa sana, na kupatikana kwa kituo hiki itakuwa imepunguza adha kubwa sana kwa wananchi kutokana na hali mbaya ambayo ilikuwepo toka kipindi cha nyuma mpaka
Lakini pia ni VC. Tunashukuru sana kwa mradi huu wa TASAF. Mradi huu umetusaidia sana. Kwanza tuna walengwa ambao wanahudumiwa na mradi huu. Tulikuwa tuna adha kubwa sana. Watu walikuwa wanateseka, tunatoka umbali wa kilomita zaidi ya 10 kwenda kituo cha afya cha Nduruma. Lakini kwa sasa kwa kweli tumefurahia, na ndio maana tunaona wananchi wetu wamejitolea nguvu kazi kwa wingi, na tuna changamoto ya nyumba za walimu, nyumba za watumishi wa afya, pia ni kilio chetu. Tunaomba serikali iendelee kutuangalia kwa hilo.
Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Dr. Samia Suluhu kwa kuweza kutupatia fedha hizi ambazo takribani milioni 350 ambazo tunajenga kituo cha afya kwa kuanzia kwa majengo matatu. Tunategemea kwa kiasi kikubwa itakuwa ni ukombozi kwa wananchi wetu wa kata hii ya Bwawani. Hivyo inaweza ikafikia takribani kwa watu 18,000 kuweza kupata huduma katika kituo cha afya. Tutaweza kupunguza vifo vya kina mama pamoja na watoto ambao kimsingi walikuwa wanaenda kufata huduma hizi za kiafya, walikufuata mbali. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida mgonjwa inapotokea usiku dharura imepatikana, kwa kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma sehemu nyingine ambayo ilikuwa inasababisha vifo, lakini pia ucheleweshaji wa kupata huduma.
Lengo la huu mradi ni kuboresha huduma za afya kwa upande wa kata ya Bwawani. Ni kata ambayo iko pembezoni yenye changamoto nyingi za huduma za afya na hawana kabisa kituo cha afya. Wananchi wanatembea umbali mrefu kufuata huduma hizo katika kata ya Nduruma. Hivyo kwa malengo yale ya TASAF tukaona ni vizuri kuja kutatua hiyo changamoto, kusogeza huduma za afya karibu na wananchi. Miradi hii inatarajiwa ndani ya miezi 12 iwe imekamilika.